Haleluya, haleluya. This is Evangelist Jovin Chafu. Nataka nipate kusema na wewe kitu kimoja. Moja kati ya mtu mmoja ambaye anaitwa Tajiri na Lazaro. Biblia inaeleza namna ambavyo pesa, maisha aliyokuwa nayo, namna ambavyo aliutesa ulimwengu kwa pesa na kwa mavazi ya anasa, alivyoitesa dunia kwa pesa zake, utajiri wake, ambapo hata huo utajiri aliyempa ni Mungu, lakini ukampa kiburi, ukampiga upofu, akashindwa kutambua ya kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipate kusema na wewe, tajiri huyu ni tajiri, ndiyo ni tajiri, watu wamjua kwamba ni tajiri, lakini alikufa kifo cha kimaskini. Matuska branta kayadoska pa. Sikiliza, hiki ndicho kifo cha kimaskini. Unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa umebarikiwa katika mji, jamii, dunia, wakakujua kwa pesa zako, lakini ukafa kifo cha kimaskini. Haimaanishi kwamba pesa zako zimeondoka, pesa zako ziko pale pale, uzuri wako uko pale pale, sendi zako ziko pale pale, unakufa unaziacha. Lakini ninapomaanisha kifo cha kimaskini ni kufa, lakini hauna Kristo kwenye maisha yako. Biblia inasema kwa maana mali na fedha ni mali yangu, asema Bwana. Mali na fedha ni mali ya Bwana. Ukimpata Bwana umezipata hizo fedha. Anasema utafuteni kwanza ule ufalme, mengine yote mtazidishwa. Kwa lugha nyingine, tafuteni kwanza mimi Mungu, na hizo pesa nitawapa mimi mwenyewe. Kwa hiyo nataka nikwambie nini rafiki yangu? Nataka nikwambie nini? Usitamani kufa kama ule tajiri. Usitamani kufa kama ule tajiri. Mpokee Yesu Kristo leo. Receive him now. Mpokee Yesu Kristo leo kwenye maisha yako. Tembea naye, haijalishi utadharaulika, haijalishi watakutazamaje, lakini kifo chako kitakuwa ni kifo cha kiutajiri. Ni kweli duniani ulidharaulika kwa sababu una 100, una shilingi 1000, lakini tamani kufa kiutajiri. Kufa kiutajiri ni kufa pamoja na Kristo. Mpokee, ishi naye, because now he's coming now. Yesu anakuja hivi leo na anasema muda umeisha, lakini pia anasema nimepunguza majira kuja kwangu. Kwa lugha nyingine nimepisha muda. Vile unavyodhania kwamba Bwana atakuja, huenda pengine atakuja baada ya miaka kadhaa. Mimi baada ya kufa nataka nikwambie unajidanganya. This is the time Jesus is near. Anakuja kulichukua kanisa. Badilika, geuka katika njia zako, usije ukafa kifo cha kimaskini. Hii ni hatari. Ukifa kifo cha kimaskini utajuta, utasema light, ningelijua ningeligeuka. Na Mungu akubariki.